Kiwa Tanga, msemaji mkuu wa serikali kama ulivyosema. Hata mimi nilichoma mafuta ya serikali nikaenda Tanga, tukatoa maagizo, lakini pacha wangu kakangu Mheshimiwa Nape Nnauye alitoa, ilikuwa ni wiki 2, tovuti zote ziwe zimehuishwa. Sasa nataka nijue nani hajahuisha hizo taarifa mpaka hivi sasa. Hapa taarifa nilizonazo ni kwamba kuna mikoa 11 ndio imefanya hiyo kazi. Hiyo mingine ambayo haijafanya hiyo kazi 15. Nataka taarifa kwa nini mikoa hii haijatekeleza agizo la Mheshimiwa Nape Nnauye, Waziri wa Habari, Teknolojia ya Mawasiliano. Tanga wote tulienda kule tukakubaliana tovuti za serikali na mitandao ya kijamii lazima iuishwe. Sasa nataka nijue kwa nini hawa 15 hawajafanya kazi hiyo. Na kama mpo hapa ambao mlipewa maelekezo hayo hamkuyafanya, kuna kitengo kipya cha mawasiliano kimeanzishwa. Ili jambo likiangukia na wewe ulikuwa kwenye hiyo ofisi na unafikiriwa kukaimishwa, itabidi nifikirie mara mbili. Sasa nawapa wiki moja. Nawapa wiki moja yeyote ambaye hajahuisha maelekezo ya kuhuisha na tovuti za taasisi yako. Nawapa wiki moja. Wiki moja ikiisha na bado kuna tatizo. Na hapa ninamwelekeza kaimu katibu mkuu kitengo kipya ambacho kimeanzishwa cha mawasiliano. Kufika wiki ijayo baada ya hizo siku 7 kuisha, nataka kuona kila kitengo kipya mtu amekaimu wakati utaratibu wa confirmation unaendelea. Sasa yule ambaye utakuwa tovuti yako haijahuishwa na kitengo hiki ni kipya na wewe ulikuwepo hujafanya hiyo kazi, majina hayo nataka niyaone kabla hamjawapanga kwenye hayo maeneo. Lakini mwapa siku 7 benefit of doubt, wewe utafanyaje utajua mwenyewe. Lakini ikifika siku 7 hujahuisha hiyo tovuti yako na umependekezwa kuwa kaimu mkuu wa kitengo wakati verification ya confirmation inaendelea, unaweza usiingie kwenye hiyo nafasi kwa uzembe huu ambao mlipewa deadline hamjaikamilisha. Lakini pia wakurugenzi waniambie kwa nini wamekwama katika hilo.